Habari za wakati huu na karibu katika Mshike Mshike Viwanjani jioni leo kwa dakika 30 tufahamu kilichojiri kimichezo ndani na nje ya Tanzania. Hivi sasa tuanzie hapa nyumbani Tanzania ambako kuelekea kwenye mchezo wa kuwania kufuzu kombe la shirikisho barani Afrika, Yanga dhidi ya Pyramid FC Jumapili hii utakaopigwa katika uwanja wa CCM Kirumba. Makocha wa timu hizo wameweka bayana mikakati yao ya siku ya pili baada ya kuwasili nchini. Kikosi cha Pyramid kikifanya mazoezi yake ya mwisho katika uwanja wa CCM Kirumba jioni hii ya leo chini ya mwalimu Sebastian Desabre.
Siku ya pili baada ya kuwasili nchini, kikosi cha Pyramid FC kimefanya mazoezi yake ya mwisho kwenye uwanja wa CCM Kirumba jioni hii chini ya mwalimu Sebastian Desabre. Lakini hapo awali kocha Desabre alikutana na wanahabari ambapo licha ya kubainisha tahadhari wanayoingia nayo uwanjani, amesema anafahamu vyema ubora wa wapinzani wao na wamejipanga kuibuka na ushindi.
And I know the Tanzania football because last year I was a national team coach of Uganda, and but we are ready to fight tomorrow. We haven't injured yet. We know all on the team. Molinga is out because not qualified. But we know the strength in the team, but also the weakness, and we try to put the strategy to win tomorrow.
Naye kocha wa Yanga Mwinyi Zahera aliyeambatana na nahodha Papi Shishimbi mbele ya wanahabari, licha ya kuwahakikishia Watanzania ushindi, amesema anafahamu mbinu za Waarabu na amejipanga kutegua mitego kwa mchezo tofauti na iliyozoeleka kwenye ligi.
Machi ya kesho ni mechi yenye inafaa kutumia intelligence tactique. Waarabu wote wana filosofia mpia yenye wanazaliwa nao. Kuna wachezaji wa akili wengi watakuwa kutimu tutaucheza nayo, na ile akili sio kusema kama wachezaji wangu hawana uwezo wa kuvunja ile mpango yao na akili yao. Wachezaji wangu wanatayarishwa au niveau tactique, ni nadhani watafanya machi kubwa sana kufatana na mamachi tulifanya ya kwanza na Botswana na machi ya Zesco.
Papi Shishimbi akawakilisha salamu za wenzake kwa kubainisha dhamira na morali ya kikosi katika kuibuka na ushindi.
We need to win, we need to qualify in the team. And my soldiers as a teammate, they are all ready about to fight. A big challenge is coming on Sunday. I think things is going well.
Da Young African wanashuka dimbani dhidi ya Waarabu wa Misri Pyramid FC kuwania kufuzu michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika Jumapili hii kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Na wakati ambako wachezaji 11 uwanjani na benchi la ufundi wakionekana kuwa tayari, mchezaji nambari 2 mashabiki wa Yanga tawi la Airport Dodoma wameanza safari yao ya kuelekea jijini Mwanza kuishangilia timu yao katika mchezo dhidi ya Pyramid FC ya Misri, huku akijinasibu kwamba ushindi katika mchezo huo ni lazima, kama ambavyo inafafanua zaidi taarifa ya mwanahabari wetu Allen Siliveri kutoka Dodoma.
Ni mashabiki wa klabu ya Yanga tawi la Airport Dodoma, na hapa kama unavyoshuhudia mpenzi mtazamaji wa Azam Sport 2, wako tayari kuelekea jijini Mwanza kwa ajili ya kushuhudia mtanange kati ya Yanga Sports Club timu ya wananchi na Pyramid FC kutoka Misri.
Umoja, upendo na mshikamano kanda ya Ziwa, kanda ya kati, barabarani ni ushindi kwenda mbele.
3-0. Kama namuona Balinya akiweka. Hey, Juma pembeni anatupa, Balinya anaweka. Mimi usiamini ninachokuambia brother.
Kiza cha kutoa Dar es Salaam kupeleka Mwanza. Dar es Salaam sisi fitina nyingi tunapeleka kwetu. Kwa ushindi lazima goli 3, Mwarabu anakufa narudi kwao.
Mwarabu anakufa 3. 3 Mwarabu anakufa nyumbani. Kule tunaenda kutoa draw makundi shirikisho.
Hatuna wasiwasi kabisa na mechi hii. Safari hii lazima tuonyeshe kwamba hata upande wa pili wajue kwamba sisi tuko vizuri. Hawa mikia hawa.
Wapenzi wa Yanga nashukuru wa Dodoma, tuwe sapota moja kwenda Mwanza kwa nguvu zote. Tumfunge Mwarabu alale kwetu.
Shabiki wa Yanga wana hali kubwa na ushindi kwa Mwarabu kesho Mwanza lazima afe. Kama nilivyoongea nyuma, mechi tunamaliza Mwanza, Uarabuni tunaenda kununua kanzu tu za kumpa Haji Manara avae.
Ni mashabiki wa timu ya wananchi Yanga Sports Club ambao kwa sasa wapo tayari kuelekea jijini Mwanza kwa ajili ya kushabikia timu ya Yanga ikikabiliana na Pyramid FC kutoka Misri. Mimi ni Allen Siliveri, Azam Sports.
Naam, ni ripoti ya Allen Silveri kutoka Dodoma. Lakini bado tukiwa hapo Dodoma, Simba Sports Club leo imetangaza kuanza kwa mfumo wa kusajili wanachama kwa kadi za electronic ndani ya miezi miwili ijayo kwa kutoa kadi zenye uwezo wa kutumika kama ATM card. Hayo yameelezwa na msemaji wa Simba Haji Manara wakati akifungua tawi la Simba mji mkuu wa Dodoma, ambapo ameeleza kuwa mfumo huo utaiwezesha klabu hiyo kujiendesha kisasa zaidi kwa kukusanya mapato mengi yanayotokana na wanachama na kuondokana na utegemezi wa kuchangishana kwa hapa na pale nchi nzima.
Na haraka iwezekanavyo, nadhani ndani ya kipindi cha miezi miwili ijayo tutatangaza mfumo wa kusajili wanachama nchi nzima, na kadi zetu za wanachama zitakuwa ni za kidijitali, kadi za kisasa ambazo licha ya kwamba utakuwa na uwezo kama ATM vile kadi, utakuwa na uwezo wa kwenda benki kudraw hela, kwenda kwenye ATM machine kudraw hela, lakini tutaingia mkataba na makampuni na masupermarket na mapetrol station kwamba ile kadi unaweza kwenda petrol station ukaswap, ukatia mafuta gari yako, ukatia mafuta bodaboda yako.
Naam, wakati Dodoma wakifungua matawi, kikosi cha mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania kimewasili jijini Arusha kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wao wa VPL dhidi ya Singida United unaotarajiwa kuchezwa kesho Jumapili katika dimba la Sheikh Amri Abeid, huku baadhi ya wachezaji mahiri wakishindwa kuambatana na timu hiyo kutokana na majeraha waliokuwa nayo. Mwandishi wetu Ramadhani Mvungi kutoka Arusha anatufahamisha zaidi.
Msafara wa viongozi na mashabiki wa klabu ya Simba waliojitokeza kuipokea timu yao katika uwanja wa ndege wa kimataifa Kilimanjaro KIA.
Tumefika hapa kwa ajili ya kuwapokea mabingwa wa nchi, timu bora Afrika Mashariki na Kati, timu ambayo inaongozwa kisasa ukilinganisha na timu nyingine zilizopo katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Wetu makubwa haswa ni ushindi kesho, hakuna kingine.
Kesho natarajia ushindi. Yaani tunampiga mtu yani akae. Yaani lazima kwa Simba hii lazima mtu akae.
Simba ndio inayoongoza ligi kwa sasa baada ya kucheza michezo mitano na kujikusanyia alama 15 ikiwa haijapoteza mchezo hata mmoja. Hata hivyo, baadhi ya wachezaji wa Simba akiwemo John Raphael Bocco wameshindwa kuongozana na timu kutokana na kuwa majeruhi.
Kwa wachezaji ambao wamebaki wote wana majeruhi, kwa maana ya kwamba John Raphael Bocco ambaye ni kapteni wetu ameanza kurecover, lakini ana kocha match fitness, kwa hiyo anaendelea na mazoezi ya kawaida. Mkude yeye naye aliumia katika national team wakati anacheza na Sudani. Shabalala aliumia wakati anacheza na Rwanda. Shomari Kapombe ana matatizo ya kiafya kidogo tu, lakini na mwingine ni Ali Saleh naye aliumia katika Ali Salim sorry, aliumia akiwa na timu ya vijana ya under 20.
Msafara wa Simba jijini Arusha umehusisha watu 32 wakiwemo wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Ramadhan Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Naam, hiyo ni wakati Simba wakiwasili leo Arusha, lakini wakati huo wenyeji wao Singida United wapo jijini humo muda mrefu na wamejinasibu kuwa tayari kwa mpambano huo kuhakikisha kwamba wanamwangusha mnyama na kuwa timu ya kwanza kutia dosari kwenye rekodi nzuri ya mabingwa hao watetezi wa msimu huu. Mkurugenzi wa klabu hiyo Festo Sanga amesema vijana wake wako tayari na wanachosubiri ni dakika 90 za mchezo huo kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid.
Maandalizi yetu yanaendelea vizuri kwa maana ya kwamba tuna kikosi kizima kiko safi. Wachezaji wote wako katika ari na morali nzuri ya kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Na tumekijenga kikosi kuanzia mechi iliyopita dhidi ya Coastal Union ambayo tutoka draw kwenye uwanja ule wa ugenini pale Mkwakwani. Kwa hapa Arusha sisi ni kama tuko nyumbani kwa sababu tuna mashabiki wengi walioko hapa, lakini pia wachezaji wameisha kubaliana na hali ya hewa iliyoko hapa. Kwa hiyo daktari anaonyesha kabisa kwamba hatuna majeruhi hadi sasa. Kwa hiyo kwa mchezo wa kesho wa Simba ambao tunaamini ni timu bora, licha kama walivyosema kwamba inaongoza ligi na sisi tuko mwishoni kabisa mwa ligi, tunaiheshimu Simba lakini hatuiogopi. Hilo lazima Watanzania wafahamu. Simba sisi hatuiogopi kwa sababu wanacheza wachezaji 11 lakini na sisi pia tuko 11. Kwa hiyo tunachoamini kwamba wachezaji wetu wataenda kupambana kadri iwezavyo ili kuweza kuitetea Singida United. Tunachokisii na tunachoomba mashabiki ni kujitokeza kwa wingi hapa kwenye game ya kesho, waje kwa wingi kuisupport timu yetu. Tunaamini kwamba Simba ni timu kubwa na tunaiheshimu sana na ina wachezaji wazuri, lakini kwa hatua ambayo tuko nayo na kwa jinsi ambavyo timu yetu inapambana kujinasua kutoka mkiani, tunahesabu pointi 3 kutoka kwa Simba Sport Club.
Naam, na hapo kesho katika uwanja wa Mabatini, Azam FC ya jijini Dar es Salaam wanarambaramba majira ya saa 10 watakikipiga na Ruvu Shooting Ya Mlandizi mkoani Pwani. Majira ya saa 12 jioni Azam FC ilitinga katika uwanja wa Mabatini wakijifua kwa mara ya mwisho kwa ajili ya mtanange huo hapo kesho. Na mara baada ya mazungumzo wamefanya, baada ya mazoezi wamefanya mazungumzo na mwandishi wetu kocha Idi Cheche akieleza namna walivyojipanga kwa ajili ya mchezo huo hiyo kesho.
Majira ya saa 12 jioni Azam FC ilitinga uwanja wa Mabatini kwa kujifua mara ya mwisho ajili ya mtanange hapo kesho. Mara baada ya mazoezi nimefanya mazungumzo na kocha msaidizi Idi Cheche, anaelezea mchezo wa hapo kesho ulivyo.
Mechi ya kesho iko ngumu na ni mechi muhimu kwetu, lakini na Ruvu kuwa na JKT nao ni mechi kwao muhimu kwa sababu ni mechi za mwanzo ambayo tuna start kuja kwenye ligi. Kwa hiyo mwanzoni ukichukua pointi ni nzuri zaidi kwa kujiwekea akiba huko baadaye usiwe na mashaka. Lakini vile vile na sisi ni lengo letu kutaka ubingwa, na mchezo uliopita tumepoteza, lakini tuna mchezo huu mwingine na mwingine unaokuja. Tumejipanga upya kuhakikisha tunachukua pointi 3.
Mwisho kazungumzia juu ya kibali cha kocha wao mpya kama tayari kimepatikana na kama bado wanadhani watacheza mechi bila kocha. Cheche anaelezea zaidi.
Lakini tuna mwalimu wetu mpya ambaye hana siku nyingi, labda na wiki moja tu, viongozi wakiwa wanafuatilia kuhusu vibali vyake. Nafikiri baada ya muda mfupi kama vitakuwa bado, mimi nipo nitaongoza jahazi, lakini vibali vyake vishakuwa tayari, tutakuwa pamoja wote, tutaungana.
Mariam Songoro, Azam Sports, Mlandizi, Pwani.
Na mtamu wa VPL unaendelea tena hiyo kesho. Mimi ni Hashim Ibwe na huu ni Mshike Mshike Viwanjani, nikusihi uendelee kusalia nasi. Tarejea hapa hivi punde. Tumerejea tena kwenye Mshike Mshike Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe. Hivi sasa tukiwa macho yetu yako bado kwenye VPL, mabingwa wa ligi kuu bara msimu wa 1999 na 2000 Mtibwa Sugar wameendelea kupata matokeo mazuri tangu kurejea kwa kocha wao mkuu Zuberi Katwila alikuwa kwenye mashindano ya CECAFA ya vijana chini ya miaka 20 huko Uganda. Wakiwa nyumbani kwenye uwanja wa Jamhuri Morogoro, Mtibwa Sugar wameifunga Polisi Tanzania mabao 2-0 yaliyopatikana kwenye kipindi cha pili kupitia kwa Jafari Salum Kibaya na kiungo Abdul Halim Humud.
Kikubwa kama unavyoona hali yetu ilikuwa ni kutafuta matokeo tu katika mechi zilizopita. Tulikuwa tupate matokeo, tumeanza ligi hatujafanya vizuri, lakini kikubwa nilikuwa nawaambia wachezaji kwamba lazima kwanza tutafute matokeo, alafu vitu vingine vidogo vidogo tutaviingiza ili kuweka level ambayo kuwa watu wameizoea. Kwa hiyo mechi kama hizi unaona wenzetu walikuwa na performance nzuri na confidence, mechi nyingi wameshinda. Kwa hiyo kucheza na timu kama hii lazima uwe na tahadhari zote, usifungwe na ufunge. Kwa hiyo kikubwa umeona mechi ile tulivyocheza na wachezaji wangu, ukizingatia tumetoka safari ndefu ya Lindi na walikuwa na uchovu, kwa hiyo spidi haikuwa nzuri sana. Kwa hiyo nikawa nawaambia tusilazimishe mipira ambayo kuwa haina faida kwetu sisi. Kwa hiyo tucheze vile tutakavyopata nafasi tutafunga.
Tumemiliki mpira, tumetengeneza nafasi. Kama kipindi cha kwanza ile nafasi tatu tumekosa. Kipindi cha pili nafikiri vile vile tunaendelea kutengeneza nafasi, lakini makosa ambayo alifanya defense wangu. Kiukweli mimi sio muumini sana wa kulaumu waamuzi, lakini si nitaangalia marudio katika goli langu la goli nilofungwa la kwanza, nahisi kwamba ilikuwa ni offside. Kwa ni offside, hata ukiangalia goli nilosawazisha sijui foul ilitoka wapi. Kwa hiyo sio muumini sana, lakini nitaangalia, lakini nafikiri hata maamuzi yalikuwa mazuri zaidi.
Naam, na kwa upande mwingine manahodha nao walipata nafasi ya kuzungumza kile ambacho alikiona baada ya dakika 90. Haya, tukitoka huko siku moja baada ya shirikisho la soka Zanzibar ZFF kutoa taarifa ya kukatisha kwa muda mahusiano kati yake na shirikisho la Tanzania TFF, msemaji wa ZFF Abdallah Adam Abdallah na Pete amejitokeza mbele ya waandishi wa habari na kueleza kuwa ZFF kupitia kwa rais wake Saif Kombo imepokea taarifa kutoka kwa viongozi wakuu wa TFF ya kutaka kufanya kikao cha maridhiano kati ya ZFF na TFF ili kuendeleza soka la Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Amekiri ZFF pia kutoa taarifa ya kukatisha mahusiano na TFF kwa kile ilichodai kuwa TFF haijayafanyia kazi malalamiko ya ZFF kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo mgao wa fedha za FIFA.
Jana ilitoka taarifa katika baadhi ya vyombo vya habari Kwamba shirikisho la soka ZFF limekatisha mahusiano kwa muda na shirikisho la soka TFF, na baada ya taarifa hiyo habari iliyokuja kutoka kwa rais wa shirikisho la soka Zanzibar Bwana Seif Pandu kwamba tayari amewasiliana na rais wa shirikisho la soka TFF Bwana Karia pamoja na katibu Kidau kwa ajili ya kuomba tena kile kikao ambacho huko nyuma walikiomba mwanzo, lakini ikawa kimechelewa. Lakini leo asubuhi Rais Karia na katibu Kidau wamezungumza na rais wa shirikisho la soka Zanzibar Bwana Sefu ya kutaka kwamba kikao hicho kifanyike haraka juu ya kuyazungumza masuala haya. Na sisi kama tulivyosema mwanzo, sisi hatuna tatizo kama shirikisho la soka Zanzibar. Sisi hoja zetu zilikuwa za msingi na tumezitoa na zinajulikana wazi, kuhusu mgao wa FIFA, kuhusu wachezaji waliohamishwa, kuhusu ushirikiano katika masuala ya kitaifa ambayo yanahusu masuala ya mpira na kadhalika.
Mashindano ya sita ya Afrika ya Taekwondo yameanza leo jijini Dar es Salaam kwenye uwanja wa ndani wa Taifa, yakishirikisha nchi 16 zikiwakilishwa na zaidi ya wanamichezo 50. Masudi Lihenya alikuwa shuhuda na hii ni taarifa yake.
Leo ni siku ya kwanza ya mashindano ya taekwondo kufanyika hapa nchini Tanzania, lakini ni kwa mara ya kwanza mashindano haya yakifanyika na yanafanyika katika uwanja wa ndani wa Taifa, lakini ni mara ya sita kwa mashindano haya kufanyika barani Afrika toka yaanzishwe. Na mashindano haya ya taekwondo yamegawanyika katika maeneo manne. Eneo la kwanza au sehemu ya kwanza ni pattern, special technique pamoja na power breaking na mwisho ni sparring. Lakini kwa siku ya kwanza leo hii mashindano ambayo yanachezwa ni special technique pamoja na pattern. Hivyo hapo kesho kutakuwa na sehemu ya pili ambayo itakuwa ni sehemu ya power breaking pamoja na sparring. Hivyo washindani wanashindania sehemu hizi nne ili kila mmoja aweze kupata kile ambacho amejiandaa kuja kukionyesha katika siku ya leo kwenye mashindano haya ya Afrika ya Taekwondo.
Haya ni mashindano ya taekwondo. Taekwondo ni mchezo wa sanaa za mapambano ya mikono mitupu ambayo ni mchepuko, yani asili ya Korea. Na mashindano haya yatakuwa kuna pattern ambazo ndio zinaendelea leo. Kutakuwa kuna miruko maalum, kutakuwa kuna kipimo cha nguvu, namna ya kupima mapigo pia yanatoa mapigo ya nguvu, na kuna mapambano, mapigano.
Mashindano haya yanajumuisha wanawake na wanaume kutoka nchi mbalimbali barani Afrika, na hapa washiriki wanaonesha ni hali gani ambavyo wamejiandaa kuhakikisha wanafanya vizuri katika mashindano.
Sisi tunaona kwamba tutafanya vizuri. Tuna washiriki wengi sana na wako vizuri sana, wamejiandaa vizuri. Sema tu wanawake kidogo tuko wachache sana, lakini nadhani kwamba kwa mbele tutapata washiriki wengi.
Mashindano ni magumu, lakini mpaka sasa hali ni nzuri. Hivi ninavyoongea tayari Zanzibar tuna medali moja ya dhahabu na pia tuna medali moja ya shaba. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba kweli tumejipanga.
Nao sasa tumepata medali ya bronze ya mtu wa nne. Inabidi sasa tuko tunafanya kiti tunaweza kufanya mazoezi hapa hivi, tunangoja tufanye power breaking, yani tutashindishana na wengine kuhusu mashindano hapa ya leo.
Mashindano haya yanafanyika kwa siku mbili, leo hii ikiwa ni siku ya kwanza ya mashindano na hapo kesho ndio itakuwa hitimisho ya mashindano haya barani Afrika na yakifanyika kwa mara ya kwanza nchini Tanzania. Jina langu ni Masudi Lihenye wa Azam Sports.
Mimi ni Hashim Ibwe, asante sana kwa kuwa nasi katika Mshike Mshike Viwanjani siku ya leo. Nikutakie uangalizi mwema vipindi vinavyofuata Azam TV na usiku mwema. Kwaheri.